Birahmatika arhamar rahimin. Wazee wangu, mashehe mliopo hapa, masharifu, walimu wa madrasa, madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala nami kunijalia katika jambo hili la kheri. Nitangulize kumuomba iwe ni sababu ya mafanikio yetu duniani na akhera, na wale wote ambao kwamba Mwenyezi Mungu anawapa ilham na kuwawezesha kusimamisha jambo hili, awatengenezee mambo yao, awaondoshee changamoto za duniani na akhera, lakini pia lilete faida kubwa ulimwenguni na ibaki kuwa ni historia itakayodumu na kututetea pale tutakapokutana, ambapo hakuna atafanikiwa yoyote isipokuwa man atallaha biqalbin salim. Jawabu ni fupi tu kabla ya kuangalia sababu. Tutafika au hatufiki, inafaa au haifai? Jawabu liko huku na huku. Tutafanikiwa, hatufanikiwi, ndio jawabu. Kutukanana katika jambo la dawa, je, tutafanikiwa? Jawabu fupi ndiyo, na jawabu fupi hapana. Nikumbushe siku moja wakati ilipotokea kadhia ya kuanzishwa Shamsu Maarifa ilivyochopoka kutoka Tamta katika miaka ya 2000 mwanzoni, mimi nilibahatika kuhudhuria hifla mbili zote kubwa, Tamta na Shamsu Maarifa, kama ninavyoendelea kufanya hivyo mpaka kesho. Ukifika Tamta Day nipo, na ikifika Shamsu Maarifa nipo. Akatokea mtu mmoja mpenzi sana katika watu wangu, akanipata pale msikiti wa Kichangani. Akaambia, bwana, mbona hatukuelewi? We uko wapi? Nikaambia kote kote. Kivipi? Nikaambia kote niko na kote sipo. Nilimtatiza kidogo, lakini bali insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Ni kweli mpaka leo niko Tamta, siko Tamta, niko Shamsu Maarifa, siko Shamsu Maarifa. Sasa hiyo tutaelezea siku nyingine huko, tutaelezea siku nyingine. Si mwanadamu na akili, nafikiri, naelewa. Mungu amenipa nafasi ya kuchanganua mambo, basi sijiangushi. Natumia analysis alionipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio itakayonisaidia au kuniangusha. Hiki ni haki, hiki si haki. Na kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Ali Mbwera, hutakiwi uwe mnyonge katika hayo. Kweli sema kweli, uongo sema uongo, ndio utafika. Sasa unapiga kelele au unaongea taratibu kama mimi, hiyo tena juu yako, is up to you. Sasa tutafanikiwa kwa matusi? Jawabu la kwanza ndio. Jawabu la pili hapana. Nimejibu bwana.
Wadhih dhalik.
Aha, alhamdulillah. Nifungue. Tutafanikiwa vipi? Binadamu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba tofauti, na ndio sisi, na kila mmoja katika maumbile yake yamechanganywa na tabia. Ulufu tibai fi ulufi hayakila. Kuna mtu bwana, kama umpeleki kimatusi matusi ya kuelewa, ndio ilivyo hivyo.
Kama ukuanza wewe punda, hamuelewani. Na kuna mtu ukimwita punda umemfukuza, haji tena. Na ndio ulimwengu tuliokuwa nao huu, unatakiwa mtu wa dai ujue. Aya iliyosomwa hapa na kila atakayekuja hapa hatuimaliza kwa sababu lahal maani kalmauji kama uji bahari.
Kama ujinga.
Kila atakayekuja hapa yudu'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, haitokwisha. Kila mmoja ataidokoa vile awavyo. Mimi nitaanzia hapa. Ud'u ila sabili rabbika, ambayo Sheikh Izzuddin kaeleza sana kinachopelekea maneno kutofautiana na kila mmoja kutumia vocabularies au misamiati anayoyaona inamfaa katika kufikisha lengo gani. Wewe umesimama umekaa kama hapa nilipokaa mimi, nini lengo lako hapa? Mwenyezi Mungu atunusuru wote, malengo yetu ni sabini rabbika. Wengi na waona mimi nikiwafuatilia na kuwasikiliza katika maandiko yao hivi sasa, katika dawa zao, katika kila kitu chao, ile ila sabili haipo. Mtu anasimama ili nawe aingie katika tasnia, aonekane huyu dai. Wapo wengi tu kama na mimi. Na ukitaka upate tabu, jambo kama hili usimpange, hamsemi tena.
Ala.
Yaani kuna mtu hapa, inawezekana kama mimi ndio nitoke Dar es Salaam mpaka Mwanza, alafu nije mpaka huku Shinyanga, kisha nisiseme Sheikh Mziwanda huyo sio rafiki yako tena. Hakuniona hivi mimi hajui kama shehe yule. Urafiki unakufa na hakutaki tena Sheikh Mziwanda wewe, hata ufanyeje. Huyu ni mmoja wa vyamatusi kabisa, nongwa yake huiwezi. Lakini kuna mwingine atakuja hapa hata usipompa, lakini anataka akusikie wewe uliopewa unazungumzia upendo upande anaokubali yeye tu. Ukigusa kitu kingine atakutukana, hamna shehe yule pale, anatuzingua. Huyo hana haja ya kusema, lakini akija hapa raha yake yoyote mtakayosema usitofautiane na kile anachokiona yeye. Kwa hiyo na mifano iko mingi, lakini hapa itakuwa tushakosa ile udu ila sabili rabbika. Hawa ni madai, lakini ila subulihim, katika njia zao wao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hiyo. Mwingine yeye ukiacha yule anayotaka aonekane yupo katika tasnia ya dawa, lakini ni mtu ambaye siku zote anapenda kundi tu. Likipungua kundi anahamia kundi lingine. Hamjawahi kumwona mtu leo Sufi, kesho Answari, kesho kutwa Shia. Au mitaani hawapo, Kenya Sheikh Izzuddin hawapo. Na kila siku yeye ni mtu wa utafiti tu, anaingia anafanya nafanya basi. Haonekani kwa nilikuwa msituni nafanya basi. Akiibuka anakuja na fikra nyingine. Kwa hiyo inafaa haifai kwa kuzingatia nani yuko mbele yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote twajua kuna wakati aliwahi kumwambia mmoja katika sahaba zake, watukane, wachafue, wa Ruhul Qudus
Hassan bin Thabit.
Hassan bin Thabit. Hiyo si mtume yule sallallahu alaihi wasallam, au wachafue tena, Jibrili yupo hatoka pembeni, wa Ruhul Qudus ma'ak, tukana. Si labda mashehe zangu mimi hawajui, lakini huyu kwa maana ya nini? Ni vitu sana Sheikh Jongo, tukana hao.
na Ruhul Qudus watukane. Kwa hiyo hapa inafaa kwa kuzingatia nani yuko mbele yako. Mswalie Mtume Muhammad. Tena unatafuta kapiga, unajua kamusi, uzuri wa kamusi ya matusi kila mmoja anayo kichwani. Kaja na tusi gani, wewe unaongeza voti kidogo. Sheikh Izzuddin, na kusikiaga kule. Kuna wakati unasema hivyo. Ndio udu ila sabili rabbika bil hikma. Sometime makofi ni hikma. Sometime matusi ni hikma. Swali Mtume Muhammad. Imam Ali anasema la yufliha qaumun laysa fihim safihun. Hakuna jamii itakayotakata na kufanikiwa ikiwa hakuna vya matusi. Tusiwe wote, kuna watu wengine watakuwa na lugha nzuri, polite language, anaongea. Lakini ukiona hapa imezidi, unamtafuta bwana, lete vitu. Lete vitu. Anafyatuka. Asante. Asante babu. Nitakuja. Anaambia chukua, lakini usije msikiti wa Manyema. Mimi na Sheikh Samiri huyu, Mungu ampe umri mrefu, tulikuwa kuna kipindi kule tunaitwa Simba Mrara. Unakumbuka bwana? Na tulichukuliwa mpaka polisi. Kwa sababu ulifika wakati mtu aya hakubali. Kumbe unaanza tu Muhammadun Rasulullah. Wewe Muhammadun Rasulullah hapa nini bwana? Sasa huyu unamtafutia timing, unampa la kumpa, akahangaike nalo huko. Jamani, inafaa haifai? Sawa. Tusianze, lakini Sheikh Izzuddin nakwambia ukweli, nimekusikia, nimekuelewa hapa, lakini kuna wakati tunatukanwa mpaka unaogopa, na kwa sababu tu dini. Si wote tumesoma katika mantiki, kuna mlango wa safsata na mughalata upo ule. Sasa utakuwa unatumika wapi ule kama tumesoma safsata na mughalata alafu tunayo tu dawa ukafika wama tubsir wadau ukafika wama tashur tazumu annaka jirmun saghirun wa fika tawa ila alamul akbar. Ugonjwa unao na dawa. Sasa unawe panado, mimi nauma kichwa bwana, vipi sili panado utakufa. Inafaa haifai? Umeniambia ni wazi, ni natizama wapi? Nipo kwa hawa wanaelewa matusi, nitatafuta matusi mazuri mazuri kidogo, nitakwenda nao. Hawa wenzangu na mimi wapole kama Walid Alhadi, basi nitatumia misamiati ya kiupole upole. Lengo langu udu ila sabili rabbika bil hikma, natumia hikma katika kutoka. Wa ma alaina ila albalagh mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Jongo, na nikupe kisa kakayo
Asante.
pale kwa babangu mkubwa Sheikh Zuberi Salum Pukwa aka Mzee Ujuku. Mwaka mmoja alikuja mtu mmoja, nishawahi kutoa hiki kisa akiitwa Chakupewa, wewe unamjua. Kwa lugha tuliyoizoea Chakupewa ni kiwete. Wakati nakaribia maulidi kuanza, alikuja katikati akapiga kelele, hamna maulidi, hakuna mtume. Kama kweli mtume yupi na mimi niombeeni miguu inyoke nitembee kama nyinyi. Watu mswalie mtume, mswalie Chakupewa kavimba. Akaja mtu mmoja akampa 2000, basi nenda bwana. Na akaja wakati huo kashapiga vitu, yuko nusu tenki. Mwingine akampa 5000, chuma 7. Alipokwenda kaongeza, karudi tena. Watu kisa wakia machoni mwangu. Nilikuwa nimekaa na rafiki yangu kaka yangu marhum Sheikh Tahir Saidi Makanjira. Mwaka ule yeye ndio alikuwa MC, pembeni alikuwa Sheikh Musa Nyalimo. Unajua wewe bwana. Tunataka kuanza shughuli fujo, mtu mmoja akampa 20,000. Alipoondoka kurudi kaja na zogo. Kuna kijana mmoja unamjua kitu Amiri Kikina Mdengereko. Alimkamata mkono na mguu huku mkono na mguu, akaenda akamtia kwenye shimo la futi 6.
Someni maulidi. Ndio anasema wakati mwingine makofi ndio hekima. Kamtia kwenye shimo la futi 6. Kapiga kelele, nisamehe, nisamehe, nasema hutoki mpaka asubuhi maulidi inaisha. Basi mpaka akamtaja mzee Makando marehemu, kamtaja kwa jina, mzee Makando, niombe sirudi tena. Mzee Makando akaenda akamwambia vijana, kamtoeni. Walipomtoa akaondoka, akurudi tena. Inawezekana. Almuhimu mlivyomuelewa. Kanuni ya wanasheria wanasema alhukmu ala alaghlabia. Hii ndio kanuni kwa wanasheria. Hukumu inatazama asilimia kubwa. Kawaida chakula kilicholala uporo, haramu si haramu, sio haramu. Kama wewe ukila unasikia kichefuchefu huku, unatapika kwa huku, eh? Basi inakuwa wewe hatuhukumu kuwa haramu. Kisa hiki cha kichefuchefu, Sheikh Walidi kutana na Mmasai, akasema ina kichefuchefu, sijui alipata. Abu Sufiani na timu yake ndio aliwataja Sheikh Walid, yani mtu mmoja mmoja wa kuokota. Alipomtusi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba aliumia, akaenda akapiga magoti mbele ya Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ataadhanu li bil haja, unanipa kibali niwashambulie niwatusi? Mtume alimuuliza Hassan ibn Thabit, alimuuliza kaifa tahjuhum wa ana minhum, unawezaje kuwatusi wale, mimi ndio wale Makuraishi. Hassan ibn Thabit akamwambia Bwana Mtume, asulluka minhum kama tusallu sha'ratu min alajini, mtawatusi we hayatakugusa kama unywele unavochomolewa kutoka katika ngano iliyokandwa haitoki na ngano. Alipoambiwa Mtume alimwambiaje? Ujuhum wa ma'aka ruhul qudsi wasal Aba Bakri. Kama ndio hivyo, piga vitu watukanilie kwa mbali. Na Jibrilu upo naye, na ukitaka kumjua kila mmoja na ukoo wao muulize Abubakar alikuwa na sababu, mtaalamu wa kujua makao ya watu. Kwa hiyo Sheikh Walid msimuelewe vibaya, hana maana na kuamrisha matusi. Madai tuvumilie, tutumie busara, lakini ikilazimika kutoa ya akiba, ndio kidogo unapunguza makali ya akiba kwa dharura, ndio kidogo unamjibu mtu mwingine, sababu hata mwenyewe alinipa kisa, kuna mtu simtaji alimshambulia kwenye nini, siku moja akampigia simu. Alipompigia simu, halo Sheikh Walid, kumbe namba anayo yeye, akumwambia naam, wala alipromosha hiyo hiyo tu. Kutoka siku ya adabu anamheshimu yule bwana. Mimi namjua, namjua Sheikh Samiri kaa hapo rafiki yangu. Sheikh Samiri naanza wa Tanga. Kaa. Au umechoka rafiki yangu? Usichoke, Yanga acheze leo kaa. Alinisimulia huyu siku moja, walikuwa darasani wanasoma. Siku hiyo ilikuwa anacheza Simba na Yanga. Basi anasoma mara ikasikia kelele, Sheikh Muhammad Abubakar El Burhan akasema, nini wanapiga kelele watu tunasoma? Hebu wewe nenda kasikilize, kwani kuna nini? Alipokwenda kwa Yanga anaongoza moja, basi tuendelee. Imekwenda kwenda mara tena, mbona hao wanaendelea endelea? Katazame tena kuna nini? Lugha nzuri kabisa. Nini maono yako Sheikh? Bahati nzuri umelelewa.